Kwa jina mimi naitwa Darius Elosi Mkoko na pia ndiye mwenyekiti wa bodi ya zahanati ya kijiji hapa. Shida ambazo tumezipata hapa tarehe 1 kuamkia tarehe 2 ya mwezi Juni, mganga wetu hapa alivamiwa na jambazi. Namshukuru Mungu, mwenyekiti baada ya kutoa taarifa, wananchi walikuja wengi sana, lakini tulifeli kumpata huyu jambazi. Kwa hiyo sasa, kulingana na adha aliyoipata yule mganga wetu, aliamua kutoka, kwa sababu hata ungekuwa wewe, kwa sababu kwanza alikuwa ni mjamzito. Yule nesi alipigwa alipotaka kutoka na akalazwa kifudifudi akiwa mjamzito, akaambiwa atambae kwa kutumia tumbo. Kwa hiyo ni mateso makubwa sana ambayo yule nesi aliyapata. Ilitupa huzuni sana kama viongozi wa kijiji hiki, au mimi kama mwenyekiti wa hii zahanati. Na hata hivi kwenye zahanati yangu sasa hapa ninazo dawa ambazo najua wakati mwingine zinaweza kuexpire muda wake, kwa sababu hakuna mtu wa kuzitoa, kwa sababu kwa sasa huduma hizi zote hazipo, kwa sababu hatuna mtaalamu yeyote ambaye anaweza akatuongozea au akatutolea dawa kwa watoto na baadhi ya wagonjwa hata wajawazito, kwamba anaweza akawasaidia hapa. Hatuna muuguzi huyu.
Kwa majina naitwa Magdalena Mkea, ni mwenyeji wa hapa kijijini. Hapa kulitokea kuna tuseme majambazi walikuja. Ilikuwa mida ya saa 1 ile. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo ndani, wakati huo nilikuwa nimelala. Alitokea mke wake na mlinzi wa hapo zahanati, akaja kuniamsha. Nikaanza kuhoji kuna nini? Wakaniambia bwana, kuna mtu amekuja hapa amempola simu tachi na laptop ya nani hiyo ya kuhifadhia vitu vya hapa zahanati. Madhara ambayo tumepata hapa yani ni huduma. Wamama tunahangaika saizi kupata chanjo watoto. Kama mtoto huyu anatakiwa apate chanjo, tunaenda zahanati za vijiji jirani ndio tunaenda kupata huduma hiyo. Kwa saizi tunahangaika sana.
Majina naitwa Mateso Zienje, mwenyekiti wa kijiji cha Ikonya. Ni kwa ajili ya kuvamiwa mhudumu wetu ambaye alivamiwa toka tarehe 1 mwezi wa 6, ilikuwa majira ya saa 2. Alivamiwa na jambazi mmoja aliyekuwa ameshika kisu na nondo, na moja kwa moja kuchukua laptop na simu ya kutunza kumbukumbu za zahanati na simu ya mhudumu mwenyewe na simu ya afisa mtendaji wa kijiji ambaye ni Agneta Masangula. Jinsi hali ilipotokea hii ya uhalifu, nadhani tumeshaweka jeshi shirikishi ambalo la sungusungu tayari wapo kwenye kazi kuanzia tarehe hii, tarehe 15. Nadhani tayari wapo kwenye kazi kwa sasa.